Dada yake. Naona ndio umetoka kuoga bwana.
Si unajua kuna sehemu nataka niende mara moja.
Ah, okay sawa. Basi ngoja kwanza nikupishe mara moja.
Unipishe uende wapi?
Sina kupisha jamani, naenda nje mara moja hapo dadangu, ili mradi ufanye mambo yako hapo, uvae vae nini, ujilembelembe. Maana nyie wanawake bwana, nyie masuala ya kujilemba mnaweza mkakata nusu saa yani.
Sasa wewe, hivi kuna ubaya gani mimi nikibadilisha nguo hapa wewe umekaa hapo?
Mirasha, wewe unaongea nini wewe? Usijizime data wewe, sawa? Mimi ni kaka yako, wewe ni dada yangu, heshima itabaki pale pale.
Hivi nikuulize swali. Kuna ubaya gani mwanamke anapokuwa anabadilisha nguo mbele ya mwanaume?
We? Ubaya upo. Ubaya upo. Yaani mwanamke kubadilisha nguo mbele ya mwanaume, dada yangu, ubaya upo. Ila inategemeana sasa kwamba mwanamke anabadilisha nguo mbele ya mwanaume wa aina gani. Kama ni kaka yake au ndugu yake, hiyo mbaya. Tena hairuhusiwi hata kwenye jamii, yani ni kosa kubwa sana. Lakini kama mwanamke anabadilisha nguo mbele ya mwanaume alafu huyo mwanaume ni mpenzi wake, mchumba wake, sawa? Yaani hiyo haina shida.
Kwa kumbe naruhusiwa kubadilisha nguo hapa mbele yako, si ndio maana yake?
Usivue dada, usivue, usivue, usivue. Dada usivue, dada, dada usivue, bwana usivue. Usivue dada. Dada usivue kwanza kwanza toke nje dada, dada usivue nguo kwanza toke nje.
Sasa ndio nini tunakaa tunashtuana shtuana usiku hivi?
Samahani dada yangu kwa kukupigia kelele usiku. Unajua nimeota, yani nimeota ndoto mbaya. Unajua maana ndoto mbaya? Ndoto mbaya mno yani.
Ndoto mbaya? Hebu niambie, ndoto gani hiyo ambayo umeiota wewe?
Amna, yani sio ndoto kusema kubwa sana. Nimeota tu ndoto ya kawaida. Yani nipo katika harakati zangu na natafuta masuala ya ulaji. Nashangaa nimefika njiani likatokea tu limdada limoja likanikumbatia, yani ya sio majini mahaba majini manini ya. Sema haina shida tu dada yangu, haina shida yani.
Kaka, tatizo lako unaendekeza sana mawazo. Kama ya maisha tutapita tu. Kwani wangapi wamepitia maisha na yamepita kwao? Hawapo kwenye maisha kama haya sasa hivi. Unakaa unawaza muda mrefu unaumiza kichwa, ndio maana usiku hivi unakaa unashtuka shtuka. Hebu acha kuendekeza mawazo hayo.
Kwa hiyo nataka kuniambia dada yangu mimi muda wote kichwa changu kina vikao yani.
Hebu tulale bwana. Sasa navaa shati unaenda?
Naenda kukojoa nje.
Unaenda kukojoa na shati?
Sasa dada yangu uone baridi lote hili. Ona nitakia mema kweli, yani mimi nitoke nje na kisinglendi hiki.
Haya, nenda.
I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, njia panda, njia panda,
Kaka.
njia panda,
Kaka. Wewe Kwisa.
njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda.
Kumbe sisteri. Vipi?
Ehe. Jana umenidanganya unaenda nje kukojoa, kumbe unakuja kulala nje.
Hamna, mbona mimi nilienda kukojoa?
Na hapa nafanya nini?
Ni kweli dadangu, jana nilienda kukojoa, lakini baada ya kutoka kukojoa nilikaa nikawaza sana. Nikaona ile ndoto niliyoiota ile, nikienda kulala ndani itakuwa sio sahihi, kwa sababu vinaweza vikatokea vitu hapo ambavyo sikutarajia kuvifanya. Kwa hiyo ndio maana nikaamua tu nilale hapa nje.
Ndoto gani hiyo ambayo inakutoa ndani na kuja kukulaza nje? Wakati kila siku tunalala chumba kimoja, tena kitanda hiki kimoja. Aya, ndoto gani hiyo ambayo umeota wewe imekufanya unakuja unalala nje?
Mimi jana nilikuficha, lakini mimi ndoto niliyoota kabisa ukweli ukweli, nimeota wewe unataka kubadilisha nguo mbele yangu. Kwa hiyo dada, mimi naongea wewe unanicheka, inamaanisha mimi naongea pumba.
Yaani sio kama nacheka na fly.
Yaani mimi nikajua umeota sijui ndoto gani ya ajabu. Hivi kweli hiyo ni ndoto ya kuja kukutoa ndani na kuja unalala nje kweli? Hmm? Cha ajabu ni nini sasa? Au kuna ubaya gani mwanamke anapokuwa anabadilisha nguo mbele ya mwanaume? Nenda kama hizo usingizi wako ndani, mimi nioshe vyombo.
Yeah. Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha.
Wewe mtoto Milasha. Kwani wewe Milasha mimi niseme nini? Eh? Yaani mimi Milasha kila siku nakwambia kitu kimoja tu. Mtoto mimi nakula mbela. Eh? Mtoto nakula mbela. Yaani namaanisha kwamba mimi Milasha nakupenda. Sawa? Lakini wewe Milasha kusikia usikii, kunielewa unielewi. Eh? Yaani sijui niseme kitu gani tu. Sasa nisikilize. Mimi ukinikubali sawa, kwetu Mtwara kule kuna eka 3 za koroshi. Sasa sikiliza mtoto nzuri. Hebu nitazame kwanza Milasha. Mwenzio nakupenda.
Kinyonde. Hivi unataka nitumie lugha gani ili unielewe? Hmm? Nitumie kilugha chetu? Ha? Maana Kiswahili umeshindwa kunielewa. Nimeshakwambia sikutaki wala sikupendi. Hivi mbona unakuwa msumbufu wewe? Hmm? Alafu namheshimu sana kakangu. Ukiendelea na hiyo tabia yako hiyo, nitamwambia.
Sikiliza nikwambie sawa? Na sisi ndiyo makomando tulimuue Idi Amini Dada Nduli. Sawa? Nimefanya usipai, nimechunguza yule sela sio kaka yako yule. Tena usinichanganye. Huwezi kuwa kaka yako na ala naye kitanda kimoja. Kuna ukaka hapo. Kwa hiyo jibu langu vipi hapo?
Tena shika adabu yako, sawa? Iwe tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, wewe haikuhusu. Sijui unanielewa? Alafu naomba utoke. Toka! Toka ukiambiwa utoke unatoka.
Sasa nitoke vipi?
Unasikia Kinyonde? Mimi nimekuita bwana, sawa? Unajua wewe ni mtu ambaye nakuona ni mjanja sana. Halafu nikwambie kitu kimoja, umeelewa? Mimi usione hii nyumba. Mimi nina nyumba zingine 7. Kuna nyumba iko Kagera, kuna nyumba iko Shinyanga, kuna nyumba nyingine iko Mbeya. Halafu kule Mbeya nina gorofa, umeelewa? Sasa mimi nataka nikupe mchongo. Sawa bwana? Unamfahamu yule binti anaitwa Milasha? Unamjua? Nataka ufanye mchongo mkubwa sana, umeelewa? Yule binti mimi namtaka. Tena yule binti namtaka kwa udi na uvumba. Halafu mimi nina hela wewe. Nina hela wewe. Ninaweza kukutoa hapa ukaenda Ulaya ukaenda kula breakfast. Halafu cha mchana ukarudi lunch ukala Tanzania. Nina uwezo huo mimi.
Kwanza baba mjengo, subiri kwanza. Yaani wewe baba mjengo, baba mwenye nyumba unaongea sana. Sawa? Halafu yaani unataka kuniambia huyu mtoto Milasha cheupe huyu wewe unamtaka?
Sasa unauliza swali gani hilo? Yule mtoto mimi namtaka. Namtaka leo kesho yule mtoto aingie kwenye himaya yangu. Namuelewa yule mtoto.
Yaani kiukweli kabisa wenye nyumba wengine unakuwa kama wazembe. Sema ndo basi tu. Sasa kwa hiyo ina maana wewe unataka kusema kwamba mimi nikikamilisha mchongo huo kuna hela unanipa?
Mimi akaunti yangu ina hela nyingi za kutosha. Wewe nitakupa hela za kutosha. Umesha kushika hata milioni 7 wewe?
Hiyo bado hiyo.
Sasa safari hii nitaenda kwanza nitakupa milioni 5. Ukifanikiwa yule mtoto akaingia kwenye himaya yangu, nitakupa kwanza milioni 5. Umeelewa?
Bwana sikiliza bwana, sawa. Mimi mchongo napiga huo. Si nitengeneze mchongo? Milasha kukubalie?
Ndiyo.
Mimi mchongo napiga, lakini kitu kimoja.
Kwanza tambua mimi mwanajeshi mstaafu. Unavyoona kofia hii, mimi sikuipata bure kofia hii. Osama anakufa chini hapo. Ananiambia Kinyonde, chukua kofia nenda nayo Tanzania.
Kumbe ulikuwepo kipindi hicho.
Sasa tulia. Ukinidhulumu mwenye nyumba, mimi nakuja kwenye shingo, napiga shingo hiyo.
Unajua, unasikia Kinyonde? Hiyo limeisha, umeelewa? Mimi nitakupa kwanza advance. Sawa? Nitakupa advance, lakini nakuomba ufanikiwe hili swala. Umeelewa?
Hiyo safi hiyo.
Hivi ni nani aliumba mapenzi? Mbona amenishika pabaya? Najitahidi ila siwezi, moyo umependa
Mirasha dadangu.
Niambie kaka.
vibaya.
Kiukweli najivunia sana kuwa na dada mzuri kama wewe. Yaani nikijaribu kufikiria miaka yote huko nyuma ambayo tumeishi mimi na wewe. Kwanza hatujawahi kudharauliana. Pili, dada yangu mimi nikitaka msaada, wewe uko chapu kabisa yani kunisaidia. Haijalishi ni msaada wa aina gani. Kiukweli najivunia sana kwa hilo.
Mimi pia nashukuru sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kupata kaka ambaye ananijali, ananithamini, kila ninachohitaji ananipatia. Nikikwama hapa ananisaidia. Yaani nashukuru sana kupata kaka kama wewe. Nini tena?
Kuna kama kimdudu sijui kinini kimeniingia machoni. Njoo nisaidie kunipuliza hapo.
Acha hiyo. Yaani mimi nafanya usipai wangu kidogo kidogo napeleza mchongo huo. Leo nimeona. Yaani nyinyi hapa ndani mnaishi kama kaka na dada, kumbe kaka na mdogo wake. Hiyo nimesave hiyo nsela hiyo.